Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika hapa Iringa ili kushiriki katika zoezi hili muhimu la utoaji wa elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee naushukuru uongozi wa mkoa wa Iringa kutukaribisha kwa lengo la kutoa elimu kwa viongozi na wataalamu wa mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa katibu mkuu wetu wa Wizara ya Katiba na Sheria Bwana Eliakim Maswi na naibu katibu mkuu Dr. Franklin J. Rwezimula. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wetu hawa wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa kutoa idhini na kutoa kipaumbele kwa kufanyika kwa mafunzo haya katika mkoa wetu wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendeleza kuwapambania wananchi wake kwa kupitia falsafa yake ya 4Rs. Wizara ya Katiba na Sheria ni moja ya vinara wa utekelezaji wa 4Rs ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Kupitia falsafa hizi, wizara imewezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya elimu pamoja na msaada wa kisheria unaoendelea kutolewa bure nchini, ambapo hadi sasa wizara imefikia mikoa 7 ambayo ni Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Shinyanga, Ruvuma na Njombe. Na kwa kuwa kampeni hii inaendelea katika mikoa minne ambayo ni Songwe, Mara, Morogoro na mkoa huu wetu wa Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya kutoa elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa ni pamoja na yafuatayo: kuwajengea uwezo washiriki kuhusu haki na wajibu wao kikatiba, kuongezea uelewa washiriki kwenye masuala ya uraia, haki za binadamu, misingi ya utawala bora, demokrasia, serikali za mitaa na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia kuwawezesha walengwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na utawala bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa tumejipanga vyema kutoa elimu kwa wajumbe wa kamati za usalama wilaya, watendaji wa kata na baadhi ya wataalamu wa halmashauri. Mada zitakazowasilishwa zitahusu haki na wajibu wa jamii, demokrasia na utawala bora, madaraka ya umma na ulinzi na usalama wa nchi. Kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji, elimu hiyo itatolewa na wataalamu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Haki za Binadamu pamoja na Jeshi la Polisi. Niwasihi kushiriki vyema katika mafunzo haya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Naomba sasa nimkaribishe Katibu Tawala Wilaya ili aweze kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi kutoa hotuba yako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa kikao chetu ni kikao cha kitaalamu na kikao cha kisayansi na nimepewa kazi moja tu ya kukaribisha, naomba kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kukaribisha utufungulie semina yetu na uongee na wataalamu hawa. Karibu sana. Hapo hapo eh? Haya.
Awali yote napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kukaribishwa kufungua mafunzo haya, na nimejulishwa kuwa walengwa wa mafunzo haya ni kamati za usalama za wilaya, baadhi ya wataalamu wa halmashauri na watendaji wa kata zote za halmashauri ya manispaa ya Iringa, halmashauri ya wilaya ya Iringa na halmashauri ya Kilolo. Ndugu washiriki, napenda kuishukuru Wizara ya Katiba na Sheria na kuona umuhimu wa kuendesha zoezi hili kwa walengwa, na ni wazi kuwa mafunzo haya yataongeza uelewa juu ya masuala ya kidemokrasia, haki na wajibu, utawala bora na vyombo vya ulinzi na usalama. Aidha, natoa shukrani kwa wote mnaoshiriki mafunzo haya, nikitarajia kwamba mtashiriki kikamilifu na kutoa maoni na mapendekezo ya jinsi ya kuboresha na kukuza demokrasia, uzingatiwaji wa haki za binadamu na utawala bora, upatikanaji wa haki kisheria na uwepo wa usalama nchini. Ninafahamu kuwa wote mnaoshiriki mafunzo haya mnaowakilisha viongozi walio chini yenu, na ni imani yangu kuwa mtaeneza elimu mtakayoipata hapa katika mafunzo haya kwa wananchi mnaowapatia huduma katika ofisi zenu na kwenye maeneo ya kiutendaji. Hongereni sana kwa kuwa sehemu ya mafunzo haya. Ndugu washiriki, ni imani yangu kuwa maarifa na ujuzi mtakaopatikana katika mafunzo haya yatawezesha kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia haki za binadamu, utawala bora, maadili na miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Hili ni jambo jema na la kuungwa mkono, kwani litaleta tija na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yenu kama viongozi katika mamlaka na maeneo mliopangiwa. Ndugu washiriki, wote hapa ni mashuhuda wa vitendo vya uvunjwaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora vinavyoripotiwa katika maeneo yetu kupitia vyombo vya habari, Na vingine inawezekana tumewahi kuvishuhudia vikilalamikiwa na wananchi kwenye maeneo yetu ama katika vyombo vyetu vya habari. Nimefarijika kusikia kuwa baada ya mafunzo haya mnatarajiwa kuwa washauri na mabalozi wazuri wa kufikisha ujuzi na maarifa haya kwa viongozi walio chini yenu katika maeneo yenu ya kiutawala, hivyo kunisaidia katika usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa kushughulika na haya ambayo mnajengewa uwezo kwayo. Ndugu washiriki, nimeelezwa pia kuwa sambamba na elimu itakayotolewa, Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea na zoezi la kampeni ya msaada wa kisheria, yaani Mama Samia Legal Aid, katika mikoa minne ikiwemo mkoa wetu wa Iringa. Mpaka sasa kampeni hii imefanyika katika mikoa 7 ambao ni Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Shinyanga, Ruvuma na Njombe. Na kwa kampeni hii inaendelea sasa katika mikoa minne ambayo ni ya Songwe, Mara, Morogoro na mkoa wetu wa Iringa. Aidha, niwaombe ninyi viongozi na watendaji kushirikiana kwa pamoja katika kuhamasisha wadau na wananchi kutatua changamoto zinazohusiana na ukatili wa kijinsia, migogoro ya ndoa, mirathi, migogoro ya ardhi na masuala ya madai na jinai, kwa kuwa huduma hizo zitatolewa bure kila ambapo kampeni hii itafika. Ndugu washiriki, nimalize kwa kutoa rai kwenu kuwa mafunzo haya yawe chachu ya kuleta mabadiliko miongoni mwetu katika usimamizi na ulinzi wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora, kukuza demokrasia na kudumisha amani na utulivu nchini. Sambamba na hilo, tufahamu kuwa demokrasia ina mipaka yake ili kuepusha sintofahamu katika jamii. Yaani kwa kifupi ni kwamba unlimited freedom is slavery. Kwa hiyo ni lazima uhuru unaotolewa mipaka yake ilindwe. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa elimu hii inasambaa kuanzia katika ngazi ya familia hadi katika sehemu zetu za kazi. Niwaombe tena mtumie fursa hiyo kuhakikisha kuwa wafuasi wenu wanapata elimu mtakayoipata hapa kwa kiwango kile kile ambacho nyinyi mmeweza kukipata mkiwa katika mafunzo haya. Kwa mara nyingine tena natoa pongezi zangu kwenu washiriki na waandaaji wa mafunzo haya na kuwatakia mafunzo mema yenye mafanikio. Natamka kuwa mafunzo haya sasa nimeyafungua rasmi. Asanteni sana.